Mastaa muziki wana kitu kinaitwa image, ni muonekano ambao unawakilisha kwa hadhira na ndio kitu ambacho humtambulisha kama brand yake. Mfano, Rick Ross yeye hupendelea kufuga ndevu na kunyoa kipara, huo ndio muonekano ambao unamtambulisha kama Ross. And Uncle Snoop image yake ni rasta na mtindo wa uwekaji ndevu kwa namna yake. Tukirudi upande wa Drake, nowadays ni mtu wa low cut na ndevu, though way back hakuwa hivyo. Image ya Drake way back alikuwa ni mtu wa kunyoa tu, hakuwa na ndevu kabisa, but nowadays ana muonekano mpya na ndo anao present kwa hadhira. Kwa upande wa Kenya, the female rapper Femi One ye image yake ni low cut na upakaji nywele rangi. Hivi ndio vitu ambavyo humtofautisha msanii mmoja na msanii mwingine kimuonekano. Kuna rappers ambao wao wanapenda kwa pia iwe ni kwenye video ama kwenye show akiwa kifua wazi, huku mwili wote ukiwa umefunikwa kwa tattoos, that's image ya msanii. Na kwa upande huu wa marappers, Wiz Khalifa pia anakaa hapa. Huyu ni rapper ambaye since way back, licha kuwa na mwili dhoofu ambao hauna radha, lakini kwake akaifanya kuwa image yake, akauchafua mwili mzima kwa tattoos na kuamua kupendelea kuwa kifua wazi kila alipokuwa akitokea kwenye video ama in public upande wa shows. And thus image, na ndivyo hivyo ambavyo tulikuwa tumeshamzoea Wiz Khalifa huko kichwani akiwa na dreads. Sasa siku ya jana ameweza kuwachanganya mashabiki zake kwa kushare vipande vya video kupitia Insta story akiwa kwenye muonekano mpya kabisa. Kwenye video hizo Wiz Khalifa ameonekana akiwa na ndevu nyingi sana, huku akiwa amefuta idadi kubwa tattoos kuanzia tumboni hadi kifuani na kubakiza mikononi pekee. Bado haijajulikana ni nini ambacho kimeweza kumfanya rapa huyu kuja na muonekano huu mpya, ikiwa ni project mpya ama ndio muonekano wake wa milele. Tizama video hizi uone huu muonekano mpya wa rapa Wiz Khalifa.